Polisi anaona yani majamaa hata na akili yajiite mkutano kama hata kikao yasema jamani, yoyote yoyote
Chamgoja we Tanzania huru, kama we ni polisi kawataarifu polisi wenzako, kawape habari, kawaambie hivi TFF inakuja itawaua nyie na familia zenu, nyie na wake zenu na watoto wenu, tunakuja kuwaua. Wafikishie ujumbe kama wamekutuma, kawaambie wanakuja, tunakuja kuwaua kama mlivyoua ndugu zetu, familia zenu, watoto wenu, tutawaua tu, tunakuja kuwaua. Nyie ni adui namba moja ya kwetu, nyie ni adui zetu namba moja, nyie ni adui zetu namba moja. Tutawaua tu, lazima tulipize kisasi hiki, kisasi lazima tulipize. Afe polisi, nife mimi, hiki kisasi lazima kilipwe. Nchi yangu kwanza, kifo au nchi yangu. Usije ukapanda hapa juu ukatuletea habari sijui kwamba ni polisi. Kwa hiyo kama ni polisi tufanyaje? Tukuogope? Sisi tunaogopa makapwira au mafala masenge tusio mapolisi ni masenge tu, mashoga tu. Mama zao wana nini? Wangekuwa na nguvu wangetumia silaha. So wangekuja kwa maneno, wangekuja kwa mahojiano. Kwani walitumia silaha? Wana nguvu gani mashoga hao? Waje au kwa ngumi? Kwani walibeba masilaha? Waje mkono kwa mkono. Wao tutakavyowataifisha, alafu tunaishi nao mitaani. Tutawawekea sumu nyie mbwa nyie. Tutawatengea mavi milangoni mwenu. Mtakufa kama kuku kwenye videri. Mtakufa hospitalini msijue mnakufa kwa ugonjwa gani.
Nevi, nenda baharini, nenda kwenye meli, nenda baharini, wewe nenda kwenye meli, nenda baharini. Hapa hapa hapakufai kabisa, hapa kwa TFF hapakufai. Wewe Nevi, nenda baharini kwenye meli, ndio kazi zenu.
mwambie akatome mkundu wa mkunda, mkundu wa mkundu, mwambie achie hapa mra aende kwa mkunda mkundu huko. Wapumbavu wakubwa nyie, wanajeshi ambao tuliwategemea, tukaona kama ndio tumaini letu, tukaona kama ndio nguvu yetu, tukawapenda vile, tukawaamini. Majinga yanaanza kutisha maisha ya kwamba jeshi la JWTZ lipo makini kumaliza uhalifu. Mtoto atajaribu kuchochoa nina kuanza na Mkunda, anza na Samia, umbo wewe. Wewe mtoto mko mnafanya nini? Wewe mkundu ni umbwa, wewe Mkunda ni umbwa. Mkunda ni umbwa. Mkunda ni mkundu, mkundu ongeza mkundu, toa mkundu ongeza mkunda. Wewe ni hatu wapembelezi wajinga nyewe. Yaani mndo televisheni nzima na sio unajitokeza bwana tupa yaani umbwa. Yaani kuna vitu vingine unasoma mpaka yaani hata nasikia hata nipasue simu, naweza ipasua hata simu. Nitapasua simu. Haki ya Mungu. Mimi nakuwa na hasira fulani ambazo mimi nakuwa na hasira zingine. Yaani haya majinga hebu ongea. Hebu ongea.
Kamanda, kamanda, punguza hasira, tunakomboa nchi. Ukipasua simu sasa tutakomboaje nchi? Kamanda, punguza hasira, shusha hasira. Usipasue simu bwana, Mlilo hayuko ndani ya simu. Utamtoa huko Mlilo. Mafela yuko ndani ya simu. Kamanda, kamanda, punguza hasira, shusha hasira kamanda. Tuko kwenye safari ndefu. Mbona kamanda unajisukunya nanga kwambia unywe waini, hujui kwamba faida za waini zinakuwaje? Unaanza sasa hivi kusokotoa mwili.
Kwa maana nasikia joto mwilini, mwili unabadilika.
Utasikia hadi nywele zinasimama. Utasikia hadi nywele zinasimama. Utatamani na mimi sauti yangu hata haivutii. Labda aongee di sauti yangu ya kukoroma.
Ah, una sauti nzuri.
Upate hata msisimuko na hii sauti.
Arusha una sauti Arusha una sauti nzuri dadangu kipenzi. Una sauti nzuri kwa kweli.
Na sauti nzuri wapi?
Sema sijai kuambia.
Nimeenda disco nikajikuta niko mlangoni aisee.
Sema tu na
Kwa upande wa wanawake nimegomewa, mlango umekataa kufunguka, naulizwa hii sauti ya nani? Mbona ni kama unaenda kwa wanaume, napelekwa kwenye chumba cha wanaume, fanya mchezo ni? Mi bora mnichukue tu. Watu wananikimbia na lisauti langu, eti hawanipendi.
Hivi jamani, dada Arusha, tuende ukweli. Ukiona watu wa Mara tunafanana wasira kweli. Wasira kweli. Hebu ona sio ni mwanaume mweusi lakini akaa kweli wasira. Wanaume weusi wa Mara. Ndio si ni weusi lakini kweli.
Hapana we. We Wasira anafanaje na wewe?
Eh?
Nakati anafanana kama mkundu wa mavuzi. Wewe ndi Sam kabisa, ise ndio maana kina Mkomba wameng'ang'ania hapo.
Mimi mwenyewe nilikuja ukanikimbia ukanikataa. Si umenikataa wewe, mimi umenikataa wewe hadharani kabisa.
Wewe mwenyewe sasa wewe Arusha, mimi tuwezani.
Umenikataa.
Sisi Arusha.
Alafu Tanzania hapo nasema eti anakwambiaje eti Trump sikupi silaha. Una silaha gani wewe? Au mapumbu yako ndo silaha? Una silaha gani wewe? Au mavuzi yako ndo umegeuza yakawa silaha wewe? Una silaha gani wewe? Mwenye silaha wanaongeaga.
Achana huyo dada. Achana silaha. Achana huyo. Hebu ngoja ni mblock huyu jamaa. Mwanajeshi kwanza, mwanajeshi kwanza, siri ya kwanza ni mtu wa asili. Huyu sio mwanajeshi, huyu ni mfugaji tu, ana ving'ombe vitano pale vya Kimasai, havai chupi.
Mwambie akatairiwe. Mwambie akatairiwe. Aje kuongea na sisi vizuri.
Hata nimemblock. Nimemblock kwa sababu Masai wengi, Masai na waheshimu, ni watani wetu pia Masai, lakini huyu mpamvu kama kwa kuharibia jina la Masai. Masai ni watu ambao wanajiamini, ni kama tu Wakuria.
Yaani anakuja kuwatuharibia kuma na mama.
Yaani Masai ni mtu ambaye anajiamini. Sasa huyu pumbavu mwanajeshi gani anaongea kwamba anatoa siri? Eti mimi ni mwana huyo kama mwanajeshi wa aina hiyo. Kwa hivyo, jamani, mnaokubali TFF mtaani waingie ni akina nani? Kwa sababu mimi najaribu kusoma comment, unajua wakisha posti nao kwa comment, naona kwenye wetu wengi, watu wengi wanataka TFF. 80% wa Tanzania wanataka TFF. Wachache jamani. Didi amenikataza. Sawa dada Didi, nimekuelewa kipenzi, nimekuelewa. Nyinyi mnanipenda nyinyi, muda mwingine nyinyi watu wananiulizia kwamba Trump umeenda wapi? Ingia live. Watu wananiona mimi sipendi niingie live. Lakini ukuta watu nikifungua account, nikiingia tu ni inbox, messages zimejaa Trump, ingia inbox Trump, ingia inbox, ingia inbox. Mwingine mwanamke mwingine akanitumia matako ako uchi. Mwanamke ana uchi, matako makubwa kama yani zaidi ya Zanzibar, yani Zanzibar ni ndogo, yani matako makubwa.
Wewe usikubali, wewe utawekewa sumu kwenye hayo matako ukakauka ndani ya matako.
Ai, nilikataa bwana, nikasema huu ni mtego au UCCM. Asante Galamu.
Watakufata wengi sasa hivi, watakufata wengi sasa hivi. Wewe utaletewa matako kama debe.
Ja, watu wana matako yani shangaa, nikasema da. Hatu ni hatari, naye alibarikiwa. Yani hapo chiketi oh Trump kaambia tulia. Kwanza hata nijui kwa jina mwingine katika TFF. Dada zangu tunakomboa taifa. Najua mna mapenzi, mna nyege. Hebu kwanza tukomboe taifa. Mimi ndio sasa fundi wa kitandani. Lakini kwa sasa tuikomboe kwanza taifa. Tukomboe nchi kwanza. Afu mambo mengine atafuata. Yaani unaona mimi nalala peke yangu hapo kwani kwa sababu nakomboa nchi yangu. Sina muda na wanawake sasa hivi. Hata wanawake Kenya siwafikiria hata kidogo. Tukomboe kwanza nchi. Mimi ni mlevi mlevi, napenda sana system za starehe sana. Lakini kwanza tulikomboe taifa. Naombeni dada zangu wa kipenzi, najua mnaniheshimu. Eric karibu. Eric mambo. Eric habari?
Poa, vipi basi? Freshi
Sana. Upo wapi? Uniambie kaka.
freshi,
Kwema.
kwema kabisa.
Vipi upo kwa TFF ama vipi? Unaikubali TFF? Unajua maana ya TFF?
Ah, kabisa kabisa, najua. Acha.
Hebu itaje kwa urefu TFF inamaanisha nini? TFF inamaanisha nini?
Ah,
Inadina nini TFF kaka? Hebu niambie mpango wa TFF ni upi?
sijui kiundani zaidi kwa sababu nimeanza kufuatilia majuzi juzi hapa.
Ile umeisikia umeisikiaje wewe kwa kufuatilia kwako umeisikiaje nasemaje? Karibu, hebu tufafanulie kidogo kijuujuu.
Hmm? Hmm,
Ese mzolekea mpaka umutu wa pili
Una
na kizumu na bon.
unasema
Hebu ifafanue kidogo, yani venye umeisikia hivi juzi juzi hapo unasikia nasemaje tena?
Una UTI. Changanya na yale mavi yako, chukua na mapilipili. Silaha kamili hiyo. Ukivamiwa tumia hiyo silaha. Muone huyo nana waini zimeshamuingia kwenye ubolongata, anahangaika tu mara abinuke kwa binuke. Mimi nakwambia mpaka tukomboe nchi, nusu wazima nusu mataira. Tutakuwa mataira sisi nyie, tutakuwa vichaa.
Anawapenda makamanda, tukomboe taifa letu. Tukomboe taifa letu, nawapenda sana.
Oblangata shoga yangu.
Yaani
Oblangata, obolongata.
ubolongata, Ubolongata hiyo hiyo bolongata.
Oblangata. Obolongata. Chuga.
Ubolongata itakuwa imesha expire. Mpaka tunakomboa nchi ubolongata expire.
Chuga wewe noma.
Unafikiri si wazima kweli sisi?
Oblangata bwana.
Wewe bolongata, ubolongata hivyo hivyo. Huyu naye anapiga miayo jamani, si ulale kwani lala.
Obla shoga yangu oblangata.
Lala nije mkate makende.
Ubolo.
We lala tu, sinzia nakuja kuondoka na makende. Lala nije kupita nayo makende. Unaamka asubuhi una makende. Yaani nitakuja kama jini huwezi amini.
Kwani lazima tram zima live basi.
Naondoka na makende cha. Lala uone makende yaondoke. Lala makende yaondoke.
Eh, we Didi wewe.
Wewe sinzia makende yaondoke.
Nyie Wakuria ni wakatili, lakini huyu mwanamke wa Arusha kaa naye pembeni.
Unaamka asubuhi,
Mwanamke huyu wa Arusha anaitwa Chuga, kaa naye pembeni.
Wewe naye huyu nilimkataa mapema.
unaamka asubuhi una kifurushi.
Nilimkataa mapema sana huyu. Yaani hata sijajua hata kwa ile sauti ya kitandani anatoaga
Huyu mwanamke hakufai. Kaa naye pembeni kakaangu, please.
ile sauti ya
Unamsikia anavyoniambia, unamsikia.
ile sauti ya kitandani sana.
Sasa wewe tulia shughuli yako, nitakuja kuondoka na hizo kende utoamini.
Ile
Unasema tena li sauti langu kweli, unalisema li sauti langu.
Sidhani kama anayo.
kama eme
Unalisema unataka makende aende kwenye nyumba ya makumbusho, unataka tupeleke makende kwenye nyumba ya makumbusho yakaungane na ya Mlilo. Sasa wewe endelea kunisema sauti yangu. Nitakuja Kenya huko na hivi unijui, nitakubadilishia sauti. Ukaingia kwenye 18 za kwangu, nikafunga mikono nikayafunga kitandani huku na huku, mguu kule na kule. We nikachukua kipepezo nikawa nakupepeza pumbu mpaka kasinzia.
Trump kaa mbali.
Unaona ninavyolala hivyo eh?
Yaani
Nachukua kitenzo na sikia, sikia, nachukua kitenzo.
Trump mapenzi yako yote yani. Trump kaa mbali na shoga yangu.
Nachukua kitenzo, sikiliza.
Chuga ngoja Arusha.
Nachukua kitenzo.
Trump,
Nisikilize di kwanza, shughuli itakayomfanyia Trump.
Trump, Chuga
Nachukua kitenzo.
ni shoga yangu lakini kaa pembeni. Trump kaa pembeni na Chuga.
huyo namjua.
Nakwambia hivi, Trump, kamanda, unaenda wapi?
Huyo.
Unaenda kuangalia ulinzi au?
Na mpaka niende ulinzi kwanza, alafu
Bado sijapita nayo. Sijapita nayo, unayo mwilini bado. Kuwa na amani, yapo hayo. Sijapita nayo, yapo, sijali kabisa. Yapo.
wewe lini na pambana polisi wa wapi?
We angalie tu yapo. Maana siku nikipita nao utoamini. Maana hayo mapenzi nitakayokupa wewe moto moto, nitafunga kwanza mikono yako pande za kitanda na miguu. Afu nachukua hayo makende kwanza na yaloweka kwenye maji baridi na giligilani. Nachukua na kipepeo na kipepeo nikupepee kule nikutweze tweze na kipepeo fulani hivi na kamziki laini. Sasa usinzie uone. Sinzia uone. Ukija kushtuka una makende. Yaani ukishtuka makende yameenda. Hayako. Unaona? Alienda kufanya kazi ya makende. Utapita nayo, linda mzigo baba, wewe usiondoke. Tukikomboa
Yenyewe wanawake bro. Yenyewe wanawake bro, fanya wanaume, yaani wanaume tunaona mambo mengi sana wanaume.
Nani mnatufanya mambo sawa mpaka nashangaa.
Mimi wewe, lakini mimi si nimekwambia usipeleke mkojo chooni. Mbona umeenda kupeleka mkojo chooni? Mimi si nimekwambia hifadhi mkojo wewe.
Trump anatoa macho.
Mimi si nimekwambia hifadhi mkojo.
Ni wanawake wanatufanya, ndio maana wanaume tunafua mapema.
Trump katoa macho.
Wewe mwache huyu, nakwambia namfunga hiyo mikono vizuri pande za kitanda huku na huku na miguu na kufunga huku na huku, unakaa umeasamua makende yananing'inia na yaloweka kwenye nachukua maji ya baridi.
Ongea mtumishi, ongea.
Maji ya baridi nimeshawekea giligilani, iliki, yani nimewekea viungo vyote. Naingiza makende huko. Wewe sasa utasikia ule, unasikia zile mnukio na yale maji ya baridi raha. Nachukua kitenzo na kupepea pepea, alafu nakuwa na kale kafimbo changu kale na kufanyia masaji ili ulale. Natia makende giligilani. Si kama vile nayapika ndo mboga ya juu yaelewi.
Jamani, si
Alafu sasa na kuanzia mahaba na kamziki laini, unafikiri ndo nitakuja na hii sauti yangu hii unaelewa? Kasauti kalaini nyororo mpaka unalala mwenyewe na kufikisha dunia na kufikisha mbingu ya saba.
this lady is very funny.
Ukija kushtuka mamayo, ukija kushtuka na zile utamu na zile raha sauti za mahaba, una makende
Run. Because this is man is fighter. This is our army. But like this lady, my friend, and I will cut you this, I will lock this is in bed, and I will lock this bed, I will lock this, I will lock this, and I will lock this.
ya nitaweka hadi binzari, usijali, binzari nitaweka binzari nyembamba kama napika pilau. Enzori, karibu panda hapo juu.
Maybe I'm finishing my beer.
Enzor, washa mic.
Naam, naam, naam.
Karibu, karibu kamanda.
Na nimefika namuona Delta Force.
Kakaangu Trump, kaa mbali na huyu mwanamke. Wewe Chuga, sikia, niachie kakaangu, mwache kakaangu, mwache
Alale aone.
Delta.
kakaangu. Kakaangu anamfaa Mkomba, amkomba mwenyewe mpole anamfaa kakaangu. Weka pembeni.
Sasa nawapata ndugu zangu.
Tunakupata kamanda.
Asubuhi njema iko na kuja. Watu kwa pamoja na Delta. Safi kabisa. Vita vita mure.
Vita ni vita mra, vita ni vita mra.
Vita ni vita mure.
Yaani hapo, yaani hapo Trump ana usingizi umemkamata, ila anaogopa kende, analinda kende.
Hapa
Usifumbe macho bro, kende zitaondoka. Kaa macho.
Si pamoja kweli.
karibu mra, unasemaje mra?
Sasa
Karibu, hebu tuambie mwenye. Upo tayari polisi wafe?
Kiukweli mtu ambaye anakiukwa haki ya kuishi na yeye inatakiwa afe. Polisi inavyoonekana kwenye picha ya Tanzania ni watu wabaya kiukweli. Mimi sitamani kweli waishi na mimi kiukweli naunga mkono
Acha kulala we, kende zitaondoka hizo, zitapitiwa. We. Kama unalala, shusha live.
wakilinda haki ya kuishi, wakilinda haki ya kuishi au wakitenda haki hawatakufa.
Shusha live.
Unasikia?
Sorry.
Nakusikiliza.
Naam.
Huyu hamna, huyu analala, ushusha live.
Anasikia silala bwana. Unajua mimi ni mkamanda silali, nawasikiliza.
We kamanda wapi?
Nawasikiliza.
Unalinda kende, unalinda kende zisiondoke.
Anawasikiza. Endelea kaka, endelea. Endelea mra.
Are you sure it's not possible to borrow any cutlery from the restaurant?
It's not possible. Maybe you may wait first of all.
What?
You may wait first of all. It is possible on the morning, but now.
Haya sasa.
Okay. Okay, so it's not possible to go back and get some forks?
Since we live here?
Watu na wazungu wao.
Okay.
Yeah, is the time which when we walk.
I see. Okay, so it's not possible